Na tukiingia kwenye masuala ya usalama ni kwamba wakazi wa kaunti ya Samburu wamelalamikia kudorora kwa usalama katika kaunti hiyo. Hali hii imeziacha familia nyingi bila makao na kusitisha masomo, huku wakazi wakigura makwao kutafuta usalama. Akiongea na wanahabari, aliyekuwa mwakilishi wa kike kwenye bunge la taifa la kaunti ya Samburu, Maison Leshoomo, alitoa wito kwa jamii za Wapokot na Wasamburu kuandaa kikao cha kutafuta suluhu ya kudumu kuhusiana na tatizo la ujangili na wizi wa mifugo.
Hata kama serikali itaingia na itasaidia, lakini iwe na usaidizi pamoja na leaders ya kutoka Pokot, leaders ya kutoka Samburu, watu wakae chini pamoja na kujaribu kuongea na kusuluhisha ni nini inaendelea. Na nikisema leaders, sio leaders ya siasa, leaders wale wa nyumbani. Kuna wazee wa nyumbani, kuna wazee wa Pokot, kuna wazee wa Samburu. Watu wakae chini na kujua ni nini inaleta shida.